Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo mkoani Tabora. Basi ni mchezo ambao umemkutanisha mwenyeji ambaye ni Tabora United wakicheza na mnyama Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 na kuweza kuondoka na alama tatu muhimu ambazo zimeweza kuweka mahali pazuri katika kile kinyang'anyiro cha kwenda kutwaa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2023 2024. Fahamu goli la kwanza la klabu ya soka ya Simba limefungwa katika dakika ya 19 kupitia kwa mshambuliaji mpya raia wa Gambia Pa Omar Jobe, ambapo mchezaji huyu alifunga bao safi mara baada ya faulo safi kupigwa na Clatous Chota Chama, kisha mchezaji huyu akaweza kupiga diving header na kuweza kuiandikia Simba bao la kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, Shomari Kapombe dakika 38 aliweza kupiga cross na cross hii Sadio Kanouté kwa urefu wake akaweza kuruka na kuweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 60 Che Malone Fondoh ukuta wa Eriko akipokea pasi safi iliyopigwa na Clatous Chota Chama akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Na kabla ya mpira kumalizika, mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba raia wa Ivory Coast, hapa tukienda kumwongelea Fredi Michael Koublan, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la 4 katika dakika 87 na yeye akaweza kufungua akaunti yake ya magoli kama ilivyokuwa kwa Jobe. Kwa hiyo mnyama Simba ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi, na hii unakuwa ni ushindi wa tano nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa sasa kwa upande mwingine wanafanya vizuri sana. Bwana, umekionaje kiwango cha Jobe pamoja na Fredi mara baada ya wachezaji wao kucheza mechi zao za pili kunako kosi cha Simba Sports Club? Kwa hiyo tuambie neno la comment, viwango vya wachezaji hawa umeviona vipi? Sasa fahamu kwa upande mwingine katika mchezo wa Simba Sports Club na Tabora United mara baada ya kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 12 wakiwa na alama 29, lakini nafasi ya pili ni Azam Football Club ambaye yeye amecheza mechi 13 akiwa na pointi 31 katika nafasi ya pili. Lakini Young Africans bingwa mtetezi, yeye ndiye kinara katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa amecheza mechi zake 13 akiwa na alama 34. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Simba na anayeongoza ligi Young Africans ni tofauti ya alama 5. Ikumbukwe Simba amezidiwa mchezo mmoja na anayeongoza ligi, yani Simba amecheza mechi 12 huku Young Africans akicheza michezo 13. Sasa fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, kila mtu ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na mchezo huu jinsi ambavyo umeweza kuchezeka. Tukienda kuanzia, huyu anafahamika kwa jina la Oscar Oscar, kwa upande wake ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: kuna mwamba wa Lusaka mmoja tu nchini, mkome kumfananisha na yule mpaka bleach. Hapa akimaanisha kwamba Chama kiwango ambacho ameweza kukionyesha ni kiwango bora sana, kwa hiyo wakome kumfananisha na Pacome Zouzoua. Haikuishia hapo, akaweza kuandika hivi: kila timu ionyeshe magoli ya washambuliaji wake wapya, amri. Hapa akijaribu kuwapiga kijembe wale washambuliaji wapya. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba mshambuliaji wake Pa Omar Jobe sambamba na mchezaji Fred Michael Koublan wameweza kushinda. Kwa hiyo huyu hapa Oscar Oscar anasema kila timu ionyeshe goli la mshambuliaji wake mpya. Ikumbukwe Yanga wametoka kucheza, lakini Joseph Guede hajaweza kubahatika kushinda katika mechi ambazo Yanga wamecheza. Mara baada ya ili kuongea Oscar Oscar kupitia Ahmed Ally, naye ameweza kuongea maneno mazito kuhusiana na hiki ambacho Simba ameweza kufanya. Ahmed Ally anasema hivi: Ahmed ameweza kumposti Michael Koublan akishangilia bao la 4, kisha akaandika hivi: asante Mungu, ushindi mkubwa, matokeo makubwa kwa timu kubwa. Huyo ni Ahmed Ally kwa upande wake akizungumzia hivyo. Lakini kupitia Haji Sunday Manara Bugatti kwa upande wake ameweza kuposti msimamo Wa ligi kuu soka Tanzania bara, ukimwonyesha Young Africans akiwa ndiye kinara, kisha akaandika hivi: Makolo mnajizuzua tu, hata mngeshinda 100 msingeweza kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sisi ndio Yanga na bingwa mtetezi wa kombe hili msimu huu. Kwa atakaye posti msimamo Simba akiwa kileleni nitampa 50,000. Huyo ni Haji Sunday Manara akijaribu kuweza kupiga kijembe kizito kwamba Simba kwa sasa hawezi kukaa kileleni hata wangeshinda goli 100. Kwa sasa ambaye anaongoza ligi ni Young Africans, ambaye kwa upande mwingine hata Simba akicheza michezo yake hiyo 13 hataweza kumkutia Young Africans, na anaamini kwamba Yanga watakwenda kutoa ubingwa msimu huu. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment kwa hiki ambacho amekisema Manara. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.